Hivi karibuni kulikuwa na taarifa zinazomhusu mwandishi wa magazeti ya Nipashe na The Guardian, Dickson, ambaye taarifa zilisema kwamba alitiwa korokoroni, na mara baada ya hapo taarifa zikienea kwa kasi katika mitandao ya kijamii kuhusiana na usalama wake. Moja kwa moja tunakwenda kuzungumza na Dickson muda huu kuhusiana na suala hilo. Dickson, nakushukuru sana kwa muda wako, asante sana kwa kuungana nasi. Hali yako unaendeleaje, Dickson?
Namshukuru Mungu naendelea vizuri.
Naam, labda kwa watu ambao walikuwa pia wana maswali kuhusu machache uliopitia Dickson, karibu sana.
Naam, nashukuru. Ya, kifupi nilikuwa ninapita maeneo ya jirani na shule ya msingi Kwembe, ambapo nilikuta wanafunzi makundi kama mawili wakiwa wameketi chini ya miti wakiwa wanafundishwa na walimu wao. Kwa hiyo ikanivutia kama mwanahabari kwamba hili ni tukio ambalo ninaweza nikalihabarisha. Kwa hivyo nikatoa simu yangu kupiga picha tukio lile kwa ajili ya habari. Nikiwa napiga picha, mmoja wa walimu akamwambia mwalimu mwenzie ambaye baadaye nilikuja kutambua kwamba ndio mwalimu mkuu, kwamba kuna mgeni wako huku anapiga picha. Na ndipo yule mwalimu alipoacha kufundisha na kunifuata, kisha kutaka nifute picha, akiniuliza wewe ni nani? Nikamjibu mimi ni mwandishi wa habari na nikatoa kitambulisho. Baadaye akaniambia una kibali cha kupiga picha hapa? Nikamwambia hapa ni public na mko nje, sijaja ofisini, sijaja madarasani, ningeweza kuwaomba kibali, lakini mko nje, kila mtu anapita anaona. Kwa hiyo akaanza kutumia nguvu kunipokonya simu pamoja na ID yangu, kitambulisho. Na ghafla wenzie wakaja, walimu kama watano, na yeye sasa akawa wa sita, na wakaanza sasa kunipiga na fimbo walizokuwa nazo wamezishika, na wanafunzi nao wakaja sasa kwa nguvu kuanza kunipiga.
Naam.
Kwa hiyo hali ilikuwa hivyo, wakanipiga. Na baada ya kuona sasa hali inakuwa mbaya, nikamwambia mwalimu, naomba nipeleke sehemu yenye usalama. Ndipo akamwambia mwacheni, mwacheni, ngoja tumpeleke serikali za mtaa. Ndio nikapelekwa serikali za mtaa. Na serikali za mtaa nilipofika, mtendaji akawa ananitaka nikiri kwamba nimefanya kosa kupiga zile picha, zifutwe na swala liishe. Sasa mimi nikamwambia siwezi kukiri kwamba nimekosea kwa sababu hakuna kosa, ninafanya wajibu wangu kama mwandishi wa habari kuhabarisha umma juu ya mambo kadha wa kadha. Kwa kuwa ilishindikana sasa kupatikana mwafaka pale, tulikaa zaidi ya masaa kama matatu manne, ndipo nikachukuliwa nikapelekwa ofisi ya mkuu wa wilaya ya Ubungo. Pale napo nikakaa sana, lakini nikafanya mawasiliano. Sasa simu walikuwa wameishika pamoja na kitambulisho changu wameshikilia, lakini kile ilipokuwa ikipiga wananipa niweze kuwasiliana na hao wanaopiga. Kwa hiyo nami nilikuwa natumia muda huo wa kuwasiliana nao wapiga kuwajulisha juu ya tukio ambalo limenikuta, lakini vile vile pia kutumia muda huo kuwasiliana na viongozi wangu hapa The Guardian.
Okay.
Na baadaye mawasiliano yakafanyika kwa mkuu wa wilaya, na mkuu wa wilaya kwa maelezo ya DAS, mkuu wa wilaya akawa ameamuru kwamba niachiwe, lakini sharti nifute zile picha.
Kwa hiyo kumbe aliyekuweka kizuizini, kumradhi, sio mkuu wa wilaya.
Na mkuu wa wilaya hakuniweka kizuizini, ndiyo aliyehusika kunitoa, ila niliwekwa kizuizini ofisini kwake, lakini yeye ndo akaamuru niachiwe.
Okay. Okay, tukiachana hayo, Dickson, maendeleo vipi baada ya kutoka hospitali?
Naam. Ninamshukuru Mungu, nilikuwa na maumivu upande wa bega na mkono kwa ujumla na mgongoni pamoja na kiuno, lakini nashukuru uongozi wa kampuni ya The Guardian umenitibia na ninaendelea vizuri.
Naam, wanahabari wamekuwa wakitoa matamko mbalimbali. Una nini cha kusema juu ya hilo? Lakini vile vile kama kuna hatua ambazo unaona labda zinaweza zikafanywa, kwa sababu tumesherehekea juzi kati tu hapa uhuru wa vyombo vya habari Tanzania ikiwa ni nchi kama nazo takwimu nazikumbuka 198 duniani kwa uhuru, na tukiwa tuna uhuru sasa tunaambiwa. Dickson.
Naam.
Na haya mambo, hili jambo linapaswa likomeshwe kwa sababu linatia doa katika harakati za serikali ama chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kutaka kuboresha uhuru wa vyombo vya habari na uhuru wa kujieleza nchini. Kwa matukio kama haya yanapaswa kukemewa, na in fact sijalikalia kimya. Nina process kesi ya madai, lakini pia kesi ya jinai. Kwa hiyo nimeshaanza hizo harakati na wasiliana na wanasheria wangu, na soon tutatoa taarifa kamili ya nini kinaendelea.
Hapo utakwenda kumshtaki nani?
Ninamshtaki mwalimu mkuu na washtaki walimu ambao ndio chanzo cha mimi kupigwa na wao kunipiga, wamekiwa wamehusika kunipiga. Lakini vile vile ninahitaji nipate kulipwa fidia ya vifaa vyangu vya kazi, kwa maana ya simu niliyotumia na simu nyingine ilipotea pamoja na fedha zilizopotea.
Ni takriban kiasi gani labda?
Nilipoteza fedha kama shilingi 3,500,000 ambazo nilikuwa ninakwenda kuwalipia watoto ada.
Pole sana. Sasa ile habari vipi? Haijafutwa, haujafuta vipi? Utaipublish ama imesha publish?
Habari nilipublish siku ile ile na picha nilipublish siku ile ile.
Okay.
Kwa hivyo na ninaendelea, na leo nimepita maeneo yale nikakuta watoto hawapo, nikaambiwa jana kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Ubungo ilikuwa ina kikao pale shuleni.
Naam. Dickson Ngili, nakushukuru sana mwanahabari mwenzangu. Pole na changamoto, na sisi ndo wanajeshi tuko.